Yuko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha wale wenye taaluma hiyo, lakini vile vile sisi wananchi ambao tunapokea huduma kutoka kwa hao wataalam. Nitakuwa naye Shaban Mwanga mpaka mwisho wa kipindi hiki, tutashirikiana kabisa vizuri katika kipindi hiki. Karibu sana Shaban.
Asante sana Juliet.
Nikukaribishe pia Bwana Hango.
Asante sana, nashukuru sana kuwepo hapa.
Karibu sana katika studio zetu. Labda tukianza kwa kuzungumzia tu taaluma yenyewe ya famasi, lakini pia na chama. Chama kinafanya shughuli gani hasa?
Nashukuru sana. Chama cha Wafamasia Tanzania kimekuwepo toka mwaka 1967. Na interest yake ilikuwa ni kuangalia kwanza kama mtaalamu wa famasia anasaidiaje katika hasa upatikanaji wa dawa bora na salama na vifaa tiba kwa mgonjwa. Na tuna kazi nyingi sana kama wataalamu. Na kazi zetu pia zinaongozwa na miiko ambayo inatuelekeza namna ya kufanya kazi zetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba chama ni kikongwe, kimekuwa kinailea taaluma, kinahakikisha kwamba maadili ya taaluma yanatekelezeka na umuhimu wetu kwa raia unaonekana. Na ndio hasa kuendelea kuwepo kwa hii taaluma miaka na miaka.
Na sasa hivi tunavyozungumzia ni zaidi ya miaka 50.
Yes.
Mnaona lengo hilo ambalo lilikuwa limewekwa wakati wa kuanzisha miaka 1967 limefikiwa? Utekelezaji wake.
Unajua taaluma imekuwa. Taaluma imekuwa. Nikizungumza kule kulikuwa kwa wanafamasia kama watatu watano walipokuwa wanaanza. Sasa hivi tunazungumzia zaidi wa famasia 2000. Ni wengi, sio haba kutoka hivyo. Tuna wa famasia technician wako zaidi ya 2500. Tuna assistant pia wako wengi. Kwa hiyo taaluma imekuwa na kunapotokea mambo ambayo ya maboresho yamekuwa yanaboreshwa kwa sababu ufundishaji wenyewe kutoka wakati ule na sasa hivi umebadilika sana. Sasa hivi tumekuwa na vitu vimeongezeka vingi sana, na ndio maana unakuta mfamasia huyo yuko kwenye dawa, yuko kwenye viwanda, yuko hospitalini, yuko kwenye research, hata kwenye viwanda vya kutengeneza vinywaji. Kwa mfano watu ukiangalia, ukiambiwa Coca-Cola, wagunduzi wa Coca-Cola, formula ya Coca-Cola ni wafamasia. Kwa hiyo ni watu ambao wamesheheni katika eneo kubwa sana na pana sana katika maafya za watu.
Tunapozungumzia chama cha wafamasia, tunajua pia kuna baraza la wafamasia. Tofauti yake ni nini na mnaingiliana majukumu wapi, ama kila mtu anafanya kazi kwa nafasi yake?
Baraza la famasi nchini ni kwa mujibu wa sheria, lenyewe ni chombo cha serikali. Lakini chama cha wafamasia ni chama huru, lakini tunashirikiana katika kazi zetu kwa sababu mwisho wa siku tunataka kuangalia huyu mtaalamu huyu atoe huduma stahiki. Sasa sisi uhuru wetu ni kwamba tunazungumza na watu wote, lakini pia tunaingia kwenye vikao mahususi vya kulinda taaluma. Kwa mfano hata mimi, rais kama wa chama pia ni mjumbe wa baraza la famasi nchini. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yote ambayo yanaendana na utendaji wa wataalamu wetu lazima tunajadili katika vikao vikubwa vya maamuzi. Kwa hiyo tunashirikiana wote at the end of the day. Kimoja tu ni chombo huru, kingine ni chombo cha serikali.
Kwa hiyo kwenu mtu sio lazima mwanataaluma hii kuwa chini yenu.
Ya, sio lazima.
Ni kwa hiari.
Ni kwa hiari.
Sawa, asante. Shaban, kwa kuanzia.
Naam, asante. Taaluma hii ya ufamasia bila shaka ni taaluma kama taaluma nyingine ambayo inatolewa katika vyuo kadhaa vinahusiana na masuala ya afya. Sasa kama chama cha wafamasia una nafasi gani katika kusimamia mafunzo katika vyuo hivi ambavyo vinatoa mafunzo haya ya ufamasia?
Ya, vyuo vyote ambavyo vinavyoruhusiwa kutoa mafunzo ya kada mbalimbali za taaluma. Kwanza hivyo vyuo sisi kama wajumbe wa baraza la famasi nchini tunavihakiki na kuweza kuvikubalia vitoe mafunzo kama vinatimiza vigezo ambavyo vimewekwa, lakini kama havina hivyo vigezo haviwezi kuruhusiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tuna mkono wetu kuhakikisha kwamba, kwa sababu mwisho wa siku tunataka sisi sio kuwa na namba ya watu, tunataka tupate wataalamu ambao watatoa msaada kwa wananchi. Sisi taaluma yetu, furaha yetu sisi ni hapo wananchi wetu wanapokuwa wanafaidika. Mtaalamu wa mfamasia, unajua ufamasia si unasema kwamba ni mtaalamu wa madawa. Sio tu kutengeneza dawa, sio tu kutoa dawa kwa wagonjwa, ni pia kuelekeza matumizi ya dawa sahihi. Mtu anayejua nchi hii kote duniani, mtu aliye na uwezo wa kuelezea matumizi sahihi ya dawa ni mfamasia, kwenda kokote kule. Sasa kuna kuelezea yale matumizi, kuna kuhakikisha dawa zinakuwepo za ubora, Kwa hiyo ni maeneo mapana sana ambayo ya mfamasia anafanya. Kwa hiyo ndio tunachosema nini? Tunachosema kwamba lazima tuhakikishe vyuo vyetu vina miti vile vigezo, kwa sababu mwisho wa siku tunataka wataalamu ambao wamekizi.
Shaban.
Naam, asante sana. Kuhusiana na umezungumza vizuri kuhusiana na uwanda mpana ambao mwanafamasia anaweza akafanya shughuli yake. Ni sehemu kubwa sana. Lakini sasa tunaona chama hiki kimekuwa kama yani kwa mimi binafsi naweza nikasema kwamba kimekuwa kina sijui sasa, sijui usimamizi upoje, lakini wanachama hawa yani namna kuwafuatilia sasa huko katika shughuli zao na wanafanya katika taasisi tofauti tofauti, jinsi gani mnawadhibiti ili
Kwamba wanawasimamiaje katika kuhakikisha kwamba wanatoa huduma bora inayotakiwa.
wanatimiza ambao ni stahiki kabisa.
Ya, kama nilivyosema, chama chetu cha kitaifa of course tuna interest mbalimbali za wataalamu wetu, kwa sababu kama ulivyosema wataalamu wa famasia wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali sana. Kuna maeneo ya hospitalini. Kwa hiyo tumejigawa. Kuna watu ambao wanafanya viwandani, kuna watu wanaofanya katika masuala ya usimamizi, kwa mfano hizi Pharmacy Council au TMDA, vyombo vya usimamizi. Ni wataalamu. Wengine wako kwenye masuala ya ugavi na ununuzi, kwa mfano Medical Store Department. Ni wafamasia wengi sana wako ni memba wetu kule. Kuna wapo ambao wako kwenye hospitali za serikali katika ngazi mbalimbali, kwanza za kitaifa mpaka za chini. Kwa hiyo labda niseme kutokana na vile tumekuwa na idara mbalimbali chini ya chama ambazo zinakuwa na interest group, yani zinaangalia hawa watu wetu, kwa sababu sisi tunachotaka nini? Kila group letu lionekane umuhimu wake, alafu waweze kujaliwa, kwa sababu unapojali wale watu kwenye eneo labda la pharmacy, kwenye pharmacy community pharmacy, maana yake kwamba wanatoa huduma kwa wananchi, watajisikia vizuri zaidi, au wako kwenye hospitalini. Kwa hiyo kwenye chama pia tumegawa hivyo hivyo kwamba kuna hata kama kuna chama cha kitaifa at the end, lakini tuna magrupu ambayo yanaangalia interest mbalimbali za wataalamu wetu ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali waliko.
Na mnatumia utaratibu gani sasa katika kuangalia kupita huko kote, kwa sababu kama ambavyo wamesema mko katika nyanja mbalimbali, katika maeneo mbalimbali. Kama chama, mnapo lengo lenu likiwa kubwa kuhakikisha kwamba huduma inayotolewa ni bora, na utaratibu upi katika kuangalia huyo kwamba huyu bwana mwanachama wetu anafanya inavyotakiwa?
Sisi tuna zone, tuna kanda mbalimbali ambazo tuna viongozi wetu kule mbalimbali. Alafu uzuri ni kwamba unapotaka kusajiliwa, ambapo tumeungana na, kwa sababu kila mfamasia kila mwaka lazima arenew leseni yake ya kupractice. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo unatakiwa uvifanye. Kwanza unatakiwa uhudhurie mafunzo mbalimbali ya kazini kwako ambao unafanyia kazi. Alafu mwisho wa siku sisi kama chama pia tunakuja kuendorse kwamba wewe ili upate uweze kurenew usajili wako, lazima kwamba chama kile kinakutambua kwamba unafanya kazi sehemu fulani katika mazingira fulani.
Usajili kwa kupitia baraza sasa.
Yes, na sio katika baraza ndio. Yeah.
Sasa mnafuatilia, yani hata bado nataka kujua mnafuatiliaje mpaka mnapeleka kwa sababu linaotoa hizi leseni ni baraza. Yani mnafanyaje kazi hapo kwamba mnamfuatilia mtu, mnapeleka taarifa zake baraza kwamba huyu anatakiwa apewe usajili, kuna mwingine ambaye inawezekana vigezo asipewe kwa mwaka huu, iko hivyo.
Kuna endorsement ambayo inatoka kwenye chama. Kabla haijafika kule council, baraza la pharmacy lazima ipate endorsement kutoka kwetu. Kwa hiyo kuna fomu ambazo lazima zije kwetu ziweze kupitishwa kwamba huyu mnamtambua. Na kwa sababu tumesema tuna kanda. Of course kanda hazijaimarika sana, lakini tuko vizuri, tunaelekea vizuri. Kwamba tukiwa kwenye kanda maana kuna viongozi kila sehemu wapo ambapo wanafanya monitoring ya watu wetu. Na ndio maana hata kwa mfano sasa hivi nimekuja hapa kwamba kuna vitu ambavyo kidogo kwenye taaluma vyetu vimetaka kutupaka matope. Ndio maana hata vimenileta, kwa sababu tuna taarifa mbalimbali kutoka vyanzo vyetu kwamba sehemu fulani mambo sio mazuri, kuna vitu vinaharibika. Kama chama lazima tumeingilia ili tuje tutoe tamko letu kuhusiana na hali halisi iliyojionekana kwa siku za karibuni.
Na tulikuwa tunajenga hasa msingi huo kwamba kama jukumu lenu ni hilo, kwa nini bado tunaona malalamiko mengi? Utasikia huku wafamasia wameiba dawa, huku wafamasia wametoa dozi, yani maneno malalamiko yanakuwa mengi dhidi yenu. Kwa nini?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ni masikitiko kwanza kwa chama. Sisi chama, uwepo wa chama ni kwa ajili ya huduma ya Watanzania. Kwanza hela nyingi sana zimetumika kutusomesha sisi. Na kama inatokea kwamba ambayo yamejitokeza hapa, najua mambo mengine yako kwenye misingi ya labda yako mahakamani ambao hatuwezi kuingilia mihimili ile, lakini labda niseme ukweli kabisa.
Tuzungumze kwa ujumla.
Baadhi ya wenzetu ambao wanatupaka matope taaluma, sisi kama chama hatuwezi kuwatetea hata siku moja. Na sio kuwatetea tu peke yake, tutataka waajibishwe, kwa sababu kwanza wanadharaulisha hii taaluma.
Hii taaluma yetu sisi tunasema kwamba pharmacists are the good citizens. Wewe sisi tunajitambua kwamba ni raia wema. Raia wema lazima kwamba tusifanye dhuluma yote. Sisi tunaona hapa serikali sasa hivi inahakikisha kwamba uwepo wa dawa. Bajeti ya serikali imeongezeka chini ya mheshimiwa, amini, chini ya uongozi wa awamu ya 5. Bajeti imeongezeka. Sasa hapo hapo imeongezeka, alafu tena watu waanze kufanya hujuma kwa ajili ya raia wasipate dawa. Hiyo ni hujuma. Ni kama hujumu uchumi. Ni kitendo ambacho kwanza kimetufedhesha kama chama na tunakilaani kwa nguvu zote.
Na unafikiri kwa nini wanafanya hivyo?
Ni ukiukaji. Unajua, labda niseme vitu viwili. Kuna wanataaluma wetu ambao hawana vigezo kwamba wanaitwa wanataaluma lakini wameingia kwenye maeneo ambayo sio hawajasomea. Mimi najua hilo lipo. Kuna watu ambao wanaitwa wafamasia lakini sio wafamasia, wapo katika maeneo mbalimbali. Kwa sababu labda ilikuwa na upungufu wote kwamba wafamasia watoshi labda wakatumika. Hiyo ni moja, kwamba hiyo sasa tutazungumza na serikali namna ya kuboresha, kwa sababu sasa hivi tunajua famasia kama nilivyosema, tuna wafamasia wengi, hata technician, hata sasa wako wengi wa kutosha. Kwa hiyo kuna haja la kuziba pengo, kuwa na wataalamu stahiki. La pili ni hawa wataalamu wetu ambao wamesomea, wamemaliza, wana elimu zao sahihi, lakini wanafanya vitu vya ovyo kabisa kwa jamii. Umesikia kule mtu anatoa dawa ambazo kwa kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, tunapata taarifa za karibu kabisa kwamba zinaenda kuuzwa kwenye mifuko ili inenepe haraka. Unataka yani wewe elimu yako inakusaidia nini mpaka unafanya vitu vya ovyo namna hiyo? Kama ndio maisha ni utajiri, basi umeingia kwenye taaluma ambayo sio. Sisi masuala ya utajiri sio priority number one. Priority number, yani sisi priority yetu ni Watanzania wapate huduma stahiki. Sasa hawa ni wachache ambao ndio nimekuja sasa kuzungumza kusema jamani, we are sending a strong message. Sisi tunawaambia kabisa, nyie ni kweli, kwanza mimi rais mnanichagua kama rais wenu, lakini siwezi kukubali kuwa rais wa watu ambao wanafanya vitu vya hovyo, na najua ni wachache. Kwa hiyo hawa hapa tunashirikiana na vyombo stahiki. Najua kuna baraza tutafanya kazi katika maamuzi mbalimbali, tushawazibu watu mbalimbali ambao wanakiuka. Lakini na sasa hivi kwa sababu hii imeanza kuongezeka, lazima kwanza tuweke public message iwe clear. Huwa tunawasiliana kivyetu vyetu, lakini nafikiri haitoshi. Sasa tunataka kuambia kupitia umma, kupitia vyombo hiki kubwa kama ITV, kwamba wasikie kwamba kama chama hatuna furaha kabisa na hili swala limetuuzi, limetufedhesha, na kokote kule wakitambulika kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, kama wakigundulika kweli wamefanya hivyo vitendo, wachukuliwe hatua kali sana.
Haya, asante sana. Ni Issa Hango huyo, rais wa chama cha wafamasia Tanzania. Kwa sasa nawe mtazamaji unaweza ukashiriki nasi kwa kutupigia simu kupitia nambari ambayo iko kwenye skrini yako hapo 0759 427 888. Ukipiga simu tafadhali punguza sauti ya televisheni yako na nenda moja kwa moja kwenye lile ambalo unataka kuzungumza. Kama ni swali, kama ni maoni, nenda moja kwa moja ili kuwapa na muda na wengine ambao wanataka kupiga simu. Labda Hango, unaposema kwamba taaluma haya yanayotokea wakati mwingine tunaona kukiuka kwa maadili katika taaluma hii ni kwa sababu wameingia watu wengine ambao sio wanataaluma. Wanaingiaje? Na pia umesema labda kwa wakati mwingine inawezekana kuna upungufu. Ukiwa una upungufu tuingize watu ambao hawahusiki, na kwa sababu tukitambua kwamba hii ni taaluma ambayo tunazungumzia pia uhai wa binadamu hapa.
Ni kushukuru sana kwa swali zuri. Unajua ukweli usiopingika kwamba Tanzania tulikuwa na wafamasia wachache sana. Sasa kama nimekuambia kwa takwimu za baraza, watu kama wafamasia kama wako 2000. Hawa ni sio wengi kwa ratio wa watu wa population ya milioni 60 almost sasa hivi 2000 ya.
Sasa hivi wapo 2000.
Sasa ni kutokana na hilo kwamba kulikuwa na maeneo fulani kwamba huwezi kuwadeny watu wasipate dawa kwa sababu mfamasia hayupo.
Samani Hango, kuna simu ya Frida kutoka Dodoma. Frida, karibu sana katika Kumekucha. Salama kabisa, karibu.
Asante. Mimi na dukuduku langu ni kwamba kuna siku nimempeleka mtoto wangu hospitali, umeona, akaja akapewa madawa ambayo sio, yaani dawa aliyoandikiwa ni tofauti na aliyokuja kupewa ni tofauti. Ikaja kumzuru mwanangu karibu apoteze maisha, na ni hospitali ya Regent.
Haya, tunashukuru.
Unaona, yeah. Alipewa madawa, yaani akapewa madawa ya kisukari, mwanangu akapoteza fahamu, kabidi tuanze kukimbia katika dispensary ya tofauti kwenda kutafuta huduma. Hebu fikiria ni wangapi wanaweza wakapoteza uhai kwa njia kama hiyo. Kwa hiyo wanakuwa hawako makini kutoa dawa. Dawa ina daktari anaandika nyingine, wao wanakuja kutoa dawa nyingine. Ilibidi sisi turudi mpaka pale hospitali na kesi ilikuwa kubwa.
Hata mkuu wa hospitali anajua, Dr. Kanaba anajua. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, yaani kwa kweli tulishindwa kuvumilia, kwa sababu mwanangu alilazwa, mimi nikalazwa kwa sababu ya pressure ikawa imekuja juu kutokana na tatizo ambalo alikuwa amelipata. Sasa nikawaza kesho yake tukarudi pale hospitali kuclaim tatizo, wakaja kukubali kweli tatizo limetokea na sasa kutoa dawa alikosea. Sasa kilichofanyika, wale wafamasia wakaanza kufanya kwa siri, unaona, akanibadilisha dawa kwa papo kwa papo, eti hii hapa ilikuwa kama old fashion, lakini yenyewe uhakika ndio hii, kimya kimya. Fikiria, mimi nikasema haitoshi, nataka mpaka uongozi ujue ni wangapi wameweza kupoteza maisha kwa njia kama hiyo. Na kesi ikafika mpaka kwa mkuu, baadaye wakakiri makosa yote, wakaomba mlipe na fidia na mtoto wangu. Lakini nawaza tu katika mazingira mengine ambayo mtu hajielewi, kwa sababu mimi nijua, kwa sababu ananifamasia ananidanganya, hawezi kuniambia eti hiyo fashion eti ndio hii yenyewe. Nikaona huyu mtu ananidanganya, na ndio maana nikaamua kufanya hivi swali lifike mpaka kwa wakuu, sababu inawezekana kuna hospitali zingine au vituo vingine vinafanya vitu kama hivi, labda na mzazi anakuwa hajitambui, labda haelewi vizuri, kwa hiyo anaridhika tu na mtoto anaweza akapoteza maisha, au pengine hata mtu mzima akapoteza maisha kwa uzembe wa watu wa pharmacy.
Sawa Frida,
Vitu kama hivyo, naomba huyu mshiriki ambaye mhusika ambaye yuko hapa ajue kwamba yapo yanatokea, watu wengine wanapoteza uhai kwa sababu ya uzembe wa watu wa pharmacy. Ni hayo kwa kweli zinaniuma mpaka leo, ndio maana mpaka mboni niseme.
Tunashukuru sana Frida na pole sana. Tunashukuru Mungu kwamba mtoto yuko mzima, na huyo ni ambaye aligundua mapema na kufanya huo utaratibu ndio ambao tunazungumzia hapa. Tunasema kumbe watu wengine hawako makini, kumbe kuna wengine wameingia kwenye taaluma, kwenye hilo swali ambalo nilikuwa nimeuliza.
Yani kweli, yani nafikia alivyouliza dada, zungumza dada, ni mazingira kabisa ni sahihi kabisa.
Katupa ushuhuda kabisa.
Siwezi kudeny hiyo fact yake, ni ukweli kabisa. Yani nilikuwa nakuelezea nini? Unajua kulikuwa na watu walichukua yale majukumu ya mfamasia au pharmaceutical technician au assistant. Unajua akienda mgonjwa yote hawezi kujua kwamba huyu ni mfamasia. Aliyoko kwenye pharmacy, aliyoko kwenye duka la dawa au anaotoa dawa anaonekana kwamba ni pharmacist au ndio kada ya famasia. Kumbe sio kweli. Tuna hiyo namba kubwa sana. Najua nchini kulikuwa na watu nurses wengi sana wameingia huko. Nurses wamesomea taaluma yao separate kabisa. Nurses wana kazi yao separate kabisa. Hawatakiwi wafanye kazi ya hizi za famasia. Ndio maana tunasema nini mimi? Kwa nini nimeomba kwamba sasa hivi namba ya wataalamu imeongezeka? Naomba basi angalau tuendelee kuajiriwa ili nafasi ambazo stahiki, ili tumhukumu mtu ambaye anastahili. Kwa sababu sasa hivi kunakuwa na lot of controversy kwamba je, kweli huyu anayesema ni mfamasia ni mfamasia kweli? Tumeshafuatilia kuja kufuatilia, kumbe sio mfamasia, sio nani amesema mfamasia.
Kwa hiyo mtoaji dawa anatakiwa awe mfamasia, wala si mtu mwingine wa taaluma nyingine, labda kama ni ya uuguzi, hatakiwi.
Hilo nalo lipo sana. Yes. Hapana. Hatakiwi kabisa.
Haya.
No, asante.
Shabani, karibu.
Kuna tasnia nyingine ambazo zimeweka mchakato wa kuweza kuwarasimisha wanataaluma wao. Sasa sijui kwa upande wa famasia wao pengine labda wana utaratibu kwamba ili kuepusha hawa wafamasia wasiokuwa labda waadilifu, pengine wasiokuwa na sifa, labda kuna mpango gani kwamba labda kuanzia mwaka mpaka labda mwaka fulani ama mwezi fulani sasa tutakuwa tunatoa leseni tu kwa watu ambao wameidhinishwa, wale ambao bado wanaleta ujanja ujanja, labda kuna mpango gani sasa wa kuwatambua na kuwazuia wale ambao hawana sifa stahiki?
Ya, nashukuru sana, swali zuri. Ni ukweli kwamba sisi wataalamu wetu wako kwenye rejista ya msajili pale. Ukienda sasa hivi ukitaka kujua idadi ya famasia na majina yao, au pharmaceutical assistant au pharmaceutical technician au medical dispenser, wana register. Wapo na wanasajiliwa kila mwaka. Tunao list kabisa. Sasa issue hapa ambayo inatugomba nini? Kuna watu ambao hawapo kwenye register lakini wanafanya kazi za taaluma ya pharmacy. Hilo ndio changamoto kubwa kwa sababu
Sasa nyinyi hapo mnasimamia nini kama kuna watu ambao wanakuja wanafanya kazi ambao mnatakiwa kufanya nini na wanasababisha madhara?
unajua issue iko vipi? Issue ni kwamba Tanzania ni nchi kubwa sana. Unaona? Tukiacha tu labda katika upungufu ambao ulipo serikali au kwenye hospitali za serikali. Hospitali za serikali kuna watu wamekaimishwa kupewa majukumu ambao sio wa famasia. Kuna sehemu mbalimbali. Hiyo si bado tunaendelea kuongea na serikali, lazima sasa hivi wataalamu wetu, kwa sababu lengo zamani ilikuwa serikali kwa nini inawatumia wale, ilikuwa kwamba wataalamu wenyewe ambao wamesomea madawa hawapo. Sasa hivi namba inaongezeka. Hili linazungumzika na najua serikali yangu ni sikivu. Lazima isikie, lazima tuwaajiri wataalamu. Hilo tunaliomba namba moja. Namba mbili ni hawa sasa ambao kwa sababu la nchi kuwa ni kubwa sana letu, Na sehemu za kutoa huduma mbalimbali ziko nyingi sana. Sasa unakuta ndio maana wakati mwingine tunawaambia jamani, msiende huko uchochoroni sana huko. Yaani unajua kuna maduka bubu mengi sana. Na sisi ndio maana hapa tunakuwa tuna watu ambao wana mkono wa sheria. Kwa mfano Baraza la Famasi lina sheria yake kwamba ndio hasa wasimamizi wa kufuatilia. Sisi tunatoa maoni yetu kwa baraza. Jamani, hapa mambo hayaendi vizuri hapa. Hapa kuna maduka, mbona maduka bubu yako mengi sana. Lakini wananchi hawajui kwamba kuna maduka bubu hayo, wao wanaelewa kwamba yote ni pharmacy, zote zina wataalamu, lakini kimsingi yanatakiwa zifungiwe. Najua wao watu walibadilisha hata namna ya maduka muhimu wakaweka kama pharmacy. Unajua wamefungua kesi yao mahakamani, inawezekana ngumu kuzungumza, lakini hayo yote pia kwamba imefanya hata labda baraza lisiwe na nguvu ya kufanya nini, kufuatilia. Lakini mimi wito wangu kama chama, kama mtu huru, nasema kwamba lazima baraza lihakikishe kwa sababu lihakikishe kwamba linafuatilia kwamba yale maduka yana vibali sahihi, kwa sababu kuna maduka mengi pia yana vibali sahihi.
Nyie usimamizi wenu unaishia wapi? Maana mnaweza mkawa chama unaposema kwamba lazima baraza lifuate, unajua ndio mko chini ya hilo, lakini nyie mna usimamizi wenu unakwenda mpaka wapi kwa katika kuisaidia baraza lakini kuisaidia pia jamii?
Sisi wataalamu wetu kwanza wako kila kona, kila kona ya nchi. Kwa sababu sisi chama kina, kama nilivyokuambia, tuna wataalamu wa famasia, technician assistant wako kwenye chama. Na kama wako kila sehemu, na maana kwa sababu mtaalamu yote sisi ana interest ya kuilinda taaluma yake. Kwa hiyo akiona kuna mapungufu somewhere, ndio maana tunapata taarifa. Sasa sisi tukipata taarifa tunawasiliana, kwa sababu najua sisi ni easy, sisi tunazungumza kirahisi kwamba tunazungumza bwana baraza, kuna sehemu fulani hali sio nzuri. Hiyo ndio role yetu ambayo tunaweza tukaifanya for the time being.
Shabani, karibu.
Labda kuna changamoto gani ambazo kwa mara kwa mara unazisikia kutoka kwa wanachama wako na umewahi au na ushaanza pengine kuyachukulia hatua mengine, changamoto ambazo wanakupana katika utendaji wao wa kazi?
Changamoto iliyopo ni kwamba kwanza majukumu ni makubwa sana. Kuna maeneo ambapo unakuta mhudumu labda mtaalamu aliye kwenye hospitali ya wilaya, kuna mfamasia mmoja tu. Huyo mfamasia anatakiwa aingie wodini kuhakikisha kwamba wale wagonjwa wanapata dawa stahiki. Huyo huyo anahakikisha kwamba dawa kutoka bohari ya madawa zinafika kwa wakati. Yaani ana majukumu yanakuwa mengi, anagawanyikaje? Sasa ndio maana tunapokuwa tunakuwa na ile ikama. Tumeshazungumza hata na Wizara ya Afya kwamba ikama kwa mfano katika level ya hospitali ya wilaya inatakiwa na wataalamu wangapi, kwamba kuwa na wafamasia wangapi, technician wangapi. Hayo yakiboreshwa, na kwa sababu najua namba uzuri wenyewe kwamba namba sasa hivi inafanya nini, namba imeongezeka. Ikiboreshwa hilo, wataalamu wako wamesoma, tumetumia hela nyingi, wako mtaani sasa hivi.
Labda zungumza pia kwa kushauri, yani kwa uwazi kwamba bwana, katika hospitali ya wilaya kwenye kitengo hiki pharmacy anatakiwa akae kwenye kitengo kimoja, mwingine afanye shughuli zingine, kuepusha kumpa majukumu mengi ambayo anaweza akamsababishia kuleta matatizo mengine ambayo hayatakiwi.
Yeah. Ni kweli hiyo idadi ya namba ya wataalamu, mimi na wizara, yani sisi na wizara tunaijua kabisa. Ila swala mimi naloliomba hapa ni kwamba watu waajiriwe kwa sababu wapo. Kwa sababu tumeainisha kabisa kwamba kwa hospitali ya wilaya wafamasia wanatakiwa wawe wangapi, technician wawe wangapi, hospitali ya mkoa hivi, yani mahitaji yao yanajulikana kati ya sisi na wizara inajua. Na mimi kama
Ambao sisi wengine hatutaki kuyajua.
of course sema namba namba naweza nikasema kwamba wanne wangapi, yani hamtaelewa mantiki yake, lakini ile namba inajulikana.
Au inategemea na
Cha msingi tunachotaka sisi kwamba kwa sababu hawa wataalamu sasa hivi wapo, naomba serikali waajiri. Hiyo tu, na itakuwa tumetusaidia sana kwa yani kuondoa hii mikanganyiko. Ili mimi ninachotaka nini? Kama tunamwadhibu mtaalamu, kwa sababu nakuta sasa hivi unaenda kwenye pharma, I mean kwenye pharmacy unaangalia. Mimi namshukuru sana naibu katibu mkuu wa ofisi ya Rais tawala za mikoa, Gwajima. Juzi juzi alifanya ukaguzi. Ameangalia kwamba anaenda eneo fulani kuna vitu viwili. Kwanza kuna maeneo ambapo watu hawadocument. Unajua tatizo lazima uwe na data kuonyesha kwamba hizi dawa ziliingia kiasi gani, zimetoka kiasi gani, huwa hizo taarifa zinakuwa ziwepo. Lakini sasa unakuta kuna watu wengine kwanza ni wazembe ambao sisi kama chama tunalaani tabia ya kizembe, lazima mfanye kazi, lakini pia kuna mapungufu katika nini, idadi ya wanataaluma husika. Unakuta sasa mtu ana majukumu mengi sana, mwisho wa siku unakuwa hupati data nzuri sana. Na hilo tunaliomba serikali sasa, jamani, hebu tuliangalie. Najua tunazungumzia budget, lakini lazima wataalamu wetu tuwaajiri kwa sababu wapo.
Sawa, hilo linaweza tukasema kwamba imesababishwa na watu wamekuwa kuna upungufu, wakaingiwa wengine ambao hawana taaluma hiyo, wanafanya makosa hapa na pale, lakini kuna wengine ambao ni wanataaluma kabisa na wanahusika kabisa kwenye masuala ya ukiukaji wa maadili, ikiwemo mwingine ndio hiyo nilizungumza hapa, watu wanaiba dawa, wanaiba vifaa tiba, wanapeleka kwenye maeneo yao. Kwenye hili pia mnalisimamiaje?
Hili Hili tumelifanyia vitu sana. Labda nikwambie ukweli. Mimi kama mmoja wa wajumbe kwenye baraza tumeshasimamisha baadhi wa wanataaluma wetu ambao wamekiuka tabia zao, wamekiuka. Wengine ambao walikuwa kwenye mafunzo ya internship wakakutwa kule Bugando, kulikuwa na skendo za watu kuiba dawa. Wale tulibidi warudishwe shule tena, waambie nyie kumbe bado hamjasoma. Kwa sababu kusoma sio kupata A kwenye karatasi, lazima kwamba mwisho wa siku hiyo taaluma yako imsaidie huyu raia. Sasa kama wewe ndio kuelimika kwako ndio nataka kuwa mjanja, mimi niwaambie tu labda hii nafikiri inakumba sana taaluma nyingi sana. Watu sasa hivi wana haraka ya maisha sana. Vijana wanatamana na maisha. Maisha yana steps yake. Please work hard. Fanya kazi kwa bidii, utapata reward hapa duniani. Hizi shortcut za kutafuta hizi ambazo zinataka kwanza zinatuharibia sana profession zetu. Na very sad kwamba umesomeshwa na hela za serikali alafu huku unashindwa kuja kutoa msaada. Ni mbaya sana. Mi nataka tu ni wazi katika hilo, kwa sababu haya tamaa za quick money, quick gain hizi hazitupeleki kokote.
Na mkiwabaini mnawafanyaje?
Lazima tukumbuke wazee wetu waliotangulia walilea hii taaluma mpaka ikafika hapa, na lazima sisi tuendelee kuilea hii taaluma kwa kufanya kazi ambayo stahili.
Mkibaini mnafanya, tunaona kwenye taaluma zingine watu wanafutiwa leseni, wengine wanakatazwa kabisa kibali cha kufanya kazi.
Yes.
Nyinyi kwenye taaluma yenu humu mnafanyaje?
Yani nafikiri kati ya taaluma ambayo iko well managed, well governed, yani kwa Tanzania, sitaka kujisifia, taaluma ambayo iko well governed kwa watu ambao wanachukuliwa hatua, wanasimamishwa, wanafutiwa mpaka usajili, ni baraza la pharma, ni taaluma ya pharmacy. Kwa sababu gani? Kwanza baraza, the way ilivyo, sisi tuna mwisho wa siku nimesema baraza la pharmacy, lakini bodi ina wajumbe wake 6, na kati ya hao wajumbe 6 kutoka chama cha taaluma mimi ni mojawapo ndio member. Alafu na almost they are all pharmacists kasoro mwanasheria mmoja. Kwa hiyo nakuta ni taaluma ambayo tunaisimamia vizuri sana, na ndio maana haya ambayo yanajitokeza sasa hivi hapa hivi tunakuwa wakali sana, hatutaki mchezo katika hilo.
Haya, Shaban, kumalizia.
Bila shaka sifa kubwa ya kuwa mwanachama wa chama hichi cha wafamasia ni kusoma katika chuo kinachotambulika. Labda kwa ngazi ipi, labda kuna mwanafamasia labda yupo mtaani anasema kwamba na mimi nataka kuwa mwanachama, pengine labda sifa kubwa kwa mwanachama kujiunga na chama hiki labda ni ipi?
Na labda kwenye hivyo vyuo vinaanzishwa vyuo vingi, huwa mnatembelea kujiridhisha na mitaala?
Ya mitaala nilizungumza, lakini mitaala nilikwambia kwamba kwanza sisi mwisho wa siku lazima hivi vyuo kupewa uwezo wa kutoa taaluma hizo husika lazima tuvipitishe sisi, na mimi moja wapo katika hivyo vikao tunapitisha. Of course kunakuwa na vitu ripoti mbalimbali, kama hatujaridhisha tunatembelea pia vyuo. Hiyo tunalifanya. Lakini umesema swali vizuri sana. Unajua chama cha wafamasia kina category za wamemba wa aina. Okay, kwa sasa hivi tatu.
Kwa ufupi, kwa ufupi sana.
Tunaye mtu ambaye amesoma degree ya pharmacy. Amesajiliwa na baraza la pharmacy. Yule atakuwa memba, anaweza akaomba kuwa mwanamemba wa chama cha taaluma.
Wa chama.
Alafu na wengine ni hawa technician na assistant. Kwa hiyo hawa wote ni wetu na lazima pia kwamba wasajili wajulikane kule kwa msajili ndio wanakuja kwetu. Kwa hiyo we are all equal.
Asante sana, kushukuru Issa Hango, na jukumu kubwa la kuendelea kusimamia taaluma hiyo. Asante Shaban.
Asante Juliet.
Haya, mtazamaji, tulikuwa naye hapa Issa Hango, rais wa chama cha wanafamasia Tanzania, tukizungumza taaluma ya famasia na changamoto zinazowakabili. Mengi ameyazungumza ni kufanyiwa kazi. Na wewe famasia, basi timiza wajibu wako. Mimi naitwa Juliet Robert, kwa niaba ya wenzangu wote asante, uwe na siku njema.